Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga na mwakilishi wa kina mama kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga wamewaonya wanaume ambao huwapachika watoto wa shule mimba kuwa watachukuliwa hatua za kisheria. Kulingana na Kalasinga, anawataka wazazi kuwajibikia malezi ya wanao vilivyo na kuwapa ushauri mwafaka ili kupunguza visa vya mimba za utotoni, huku akitaja kwamba yeyote atakayepatikana akijihusisha na ngono na wanafunzi atachukuliwa hatua za kisheria.
Number two, my Catherine, you have said something here very important. On mimba za mapema kwa wasichana wetu ambaye wako shule. Kama msichana ako shule na unamtafuta na unampea mimba, mimi na hawa askari hawa na chief tunakushika, tunakuweka ndani. Hapo mimi sina huruma na wewe, kwa sababu mtoto mpe mimba akiwa form 2. Imagine akiwa msichana wako, mtu akimpea mimba, the career is stopped and finished.
Kwa upande wake, mwakilishi wa kina mama kaunti hii ya Bungoma Catherine Wambilianga akiongea kwenye hafla ya michezo kwenye shule ya Sanandiki eneo bunge la Kabuchai amemtaka mtoto wa kike kujitenga na ngono za mapema na kuendeleza masomo yake ili kuwa kiongozi wa hapo kesho.
Mimba za mapema. Tupunguze kitu inaitwa casual sex. Hapana ingia hii mambo ovyo ovyo. Tulisikia vile Mheshimiwa Majimbo alisema hapo. Yeye alikuwa anatumia parables, lakini mimi situmiangi parables. Mimi nawaambia direct. Mpunguze hizo vitu kwa sababu tunawahitaji kwa siku hizi zinazokuja, siku za usoni. Nyinyi wa the future leaders. Tukiwaluzi nyinyi hatutakuwa na leaders in future. Tukiluza hawa wasichana wetu ambao wako hapo wakipata zile mimba, tutakosa kuna mama, tutakosa mama county in future.
Mwaka wa 2022, Tume ya Haki za Binadamu Nchini ilizifungulia mashtaka kaunti 20 na magavana wao kwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya mimba za utotoni nchini. Nairobi, Kakamega, Bungoma, Nakuru na Kiambu ndizo kaunti 5 zilizoorodheshwa kwa kukosa kuweka hatua za kuzuia kuenea kwa mimba za utotoni. Kulingana na utafiti huo wa mwaka 2022 wa tume hiyo, kaunti hizo 20 ndizo zilikuwa na idadi kubwa zaidi ya mimba zilizoripotiwa miongoni mwa wasichana wenye umri wa kati ya miaka 10 hadi 19. Nairobi iliongoza kwa kuwa na visa 452 ikifuatwa na Kakamega na visa 328. Kwenye orodha ya kaunti 10 ya visa vingi vya mimba za mapema ni pamoja na Bungoma, Nakuru, Kiambu, Kilifi, Meru, Kisii, Machakos na Narok.
Is if you can operationalize the Manyumba Kumi project, because those are the people that live with those parents and with those young persons who are going to school and being pregnanted. They will help you bring the culprits out, and the law will deal with them decisively.
Changamoto hiyo katika kaunti ya Bungoma pia inaambatana na visa vya uavyaji mimba kamili na utoaji mimba usiokamilika ambao huwalazimu waathiriwa kutibiwa hospitalini. Licha ya kuwepo kwa juhudi za kupigana na jinamizi hili, wazazi wamenyoshewa kidole cha lawama, kwani baadhi yao huwaficha wasichana wao wadogo baada ya kupata ujauzito na hivyo basi kuzuia haki kutendeka.
A serious concern is on when we arrest this culprit. In Bungoma, we are notorious in interfering with hiyo maneno. Msichana either tunamficha, tunampeleka Uganda. That's how we are defeating this justice. Number two, the two parents collude before even the pregnancy is discovered well. Either you can have abortion. These things are happening in Bungoma.
Bungoma iliongoza katika orodha ya kaunti za magharibi mwa Kenya zilizo na idadi kubwa zaidi ya mimba za utotoni, huku wasichana 21,220 wakipata mimba Mwaka wa 2018 pekee.